Hapa ni parokia ya Mugana ambapo ndipo kituo cha hija cha Nyakijoga kinapatikana ndani ya parokia hii. Kwa hiyo hii ilikuwa ni baada ya safari ya kutokea Namugongo Uganda, ambapo tulikamilisha safari yetu siku ya jana na kuendelea na safari ambapo tumeingia hapa parokiani Mugana takriban kama saa 5 hivi kamili. Kwa tutaelekea sasa katika kituo cha hija Nyakijoga baada ya padri ambaye tumeongoza naye katika msafara huu kuonana na paroko wa hapa.
Pole na safari. Karibu sana. Ndio, karibu. Milele amina, karibu. Ndio, poleni na safari. Karibu. Karibu. Mimi nifikiri mlishaondoka.
Hamna bado.
Ndio, karibuni. Ndio. Nilikuwa nawasiliana na Father Kaiser, aliniambia jana. Okay.
Tunapata
Karibuni. Naitwa Padre Nicholas Matungo. Tuko hapa tunafanya utume na Padre Kaiser Edwin. Mimi ninafanya kama paroko na kama paroko msaidizi. Ndio. Parokia Mugana hii ina zaidi karibu ya miaka 100 hivi tangu mwaka 1905. Tuko na kituo cha hija hapo. Nadhani historia mtaisikia baadaye kidogo, ambapo mahujaji wanafika kuhiji kila mwaka, na tutakuwa na hija mwezi wa 10 juma la mwisho. Karibu, nadhani sijui ni mara yenu ya kwanza, wengine wengine mara ya pili na zaidi, si ndio?
Ndio, tulio wengi bila shaka.
Sawa sawa, karibuni.
Wengine ndio wengine.
Asante.
Nadhani mambo mengine tutaelezana huko wakati tunaendelea na ibada.
Asante sana.
Sawa, karibu.
Asante.
Ndio, labda
Kabla hatujaendelea, mimi kujitambulisha ni kama vile Padre Mungu Caritas. Hawa ni baadhi ya wanakwaya.
okay.
Kwaya inayosimamiwa na familia takatifu kutoka kanisa kuu la Mwanza.
Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana. Karibu sana.
Ni sehemu jengo lilokuwa huko nyuma. Kama unaweza kuona nyuma yangu ni hapa tupo Cathedral Bukoba. Inaitwa kanisa la Lumuli. Hii kanisa kuu la kiaskofu hapa mjini Bukoba. Na safari hii imetuchukua takriban masaa mawili kutoka Nyakijoga hadi hapa tukitokea Namugongo nchini Uganda. Basi kwa mambo mengine mazuri endelea kuambatana nasi tunapoelekea kuikamilisha safari yetu ya hija katika vituo vikubwa vitatu kama nilivyotanabaisha awali katika makala yetu hii. Karibu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Furaha ya milele umpe Kardinali Rugambwa, e Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kama mnavyokumbuka, hili ndio kaburi la